Shughuli zinazofanywa na waendesha bodaboda na bajaji kuwa rasmi, na hali hii imepelekea kuongeza nafasi nyingi sana za ajira kwa vijana wetu nchini Tanzania na kwa kiasi kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira. Tunaishukuru sana serikali kwa mkakati huo na mpango huo, lakini pia kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza sana Mkurabita kwa zoezi hili ambalo mnaanza nao hapa leo jijini Dodoma la mafunzo, jambo muhimu kabisa katika hatua ya urasimishaji wa makundi haya maalum. Sisi tunafarijika tukiona serikali inachukua hatua hii ya kuhakikisha kwamba makundi haya yanakuwa rasmi ili pia yaweze kufikia huduma mbalimbali zikiwepo huduma za mikopo. Kwa sisi hapa Dodoma, kazi hii kama alivyosema mwenyekiti wa UMAPIDO tulianza mapema kabisa, mimi nikiwa mlezi wao, na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuwarasimisha bodaboda na bajaji hapa Dodoma kupitia vituo vyao, na lengo letu ni kuwafanya bajaji na bodaboda wa Dodoma kuwa tofauti na maeneo mengine nchini, sababu hapa ni makao makuu ya nchi, na hivyo tunatengenezea mazingira rafiki ili huduma zao ziwe tofauti na maeneo mengine. Kwa tunashukuru kwamba zoezi hili tulianza mapema na UMAPIDO wamekuwa watu wa msaada mkubwa kutoa ushirikiano huu, na leo tunapozungumza hapa katika hatua ya awali tayari shilingi milioni 300,500 zimetolewa kwa ajili ya kuwakopesha bodaboda na bajaji vijana wa Dodoma jiji. Hizi ni hatua ambazo lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawafanya vijana hawa wanasimama kwa miguu yao kiuchumi. Lakini mbali zaidi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati wetu katika maeneo yote yale ambayo yanawapokea watu hapa Dodoma, ambayo yana sura ya kuwapokea watu hapa Dodoma, kwa maana kule stendi ya Nane Nane, pale stesheni na maeneo mengine yote, tunataka kuweka utaratibu mzuri ili kuwajengea imani abiria wetu wanaoshuka kwamba bodaboda wa Dodoma ni vijana ambao wanaweza wakatoa huduma nzuri ya uhakika pasipo changamoto yoyote, kwa kuwatengenezea mfumo mzuri ambao utawatambua kwanza wao, lakini na pili pia tunazungumza na wataalamu wa masuala ya IT kutengeneza mfumo wa kifaa cha kuweza kutrack ile bodaboda popote itakapoenda. Kwanza itakuwa imewasaidia hata bodaboda ikiibiwa rahisi kuweza kuipata, lakini vile vile kama kuna watu ambao wanatumia majina ya bodaboda wetu Dodoma walio katika vituo rasmi kufanya uhalifu, itakuwa pia rahisi kuweza kuwakamata na kusafisha jina ya vituo vyetu ambavyo tumeviweka mahususi kabisa kwa ajili ya kutoa huduma. Na mwisho kabisa, nataka nichukue fursa hii kuendelea kuwashukuru sana jeshi la polisi. Tulikutana nao katika kikao hapa katika uwanja wa Jamhuri na tukawaomba, sisi tusingependa bodaboda wetu wawe maadui na jeshi la polisi, tungependa wawe marafiki. Na bahati nzuri tumepewa jukwaa na tumepewa nafasi dawati maalum pale polisi, ambapo mwenyekiti wetu wa UMAPIDO, jambo lolote kitokea kuhusu bodaboda na bajaji, anapewa priority ya kuweza kusikilizwa kwa sababu ya ushirikiano mzuri tunaona na jeshi la polisi. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie tu kwamba chini ya usimamizi wa mkuu wetu wa wilaya tutakaa kwa pamoja kuhakikisha kwamba bodaboda na bajaji katika jiji la Dodoma wanakuwa tofauti na maeneo mengine yote kwa kutoa huduma stahiki kwa wateja wetu hapa Dodoma, lakini vile vile kulinda heshima ya jiji la Dodoma. Baada ya kusema haya, nashukuru sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.